Kwa majina naitwa Bakari Ali Mketo, mkurugenzi wa huduma na uwezeshaji BRELA. Tumekuja Bukoba tukiwa tunatembea na Fiesta, tunatembea na Fursa, tunatembea na Carnival ambazo zote ni package zinazopatikana katika Fiesta ya mwaka huu. Na kama ilivyo fursa ya mwaka huu inasema lete solution. Kwa hiyo ukiangalia Fiesta ya zamani ilikuwa ina sura zaidi ya burudani tu, haina sura ya namna ya kuwazindua vijana, kutumia changamoto zinazopatikana kwenye jamii yetu ili walete solution ambazo baada ya kuletwa natakiwa zisajiliwe. Kwa hiyo mwendelezo wa ugunduzi wa fursa na mwendelezo wa kuleta solution ndio mwendelezo unaotupelekea sasa BRELA tukahitajika wakati wa kusajili ile solution ambayo mdau wa fursa ameigundua. Na ukiangalia kazi wanayofanya Clouds ni kazi kubwa sana ambayo mwisho wa siku inahitaji support, kwa sababu ni kama wakala wetu ambao wanaenda kuwazindua watu, wanaenda kututengenezea sisi wateja from the root ground. Kwa hiyo kama wanatuletea wateja wakisha pata solution ya tatizo lao, wanaenda wapi hawa? Maanake mwisho wa siku lazima waje kusajili. Kama asiposajili kama jina la biashara, atasajili kama kampuni, atasajili kama alama ya biashara, atafungua kiwanda au otherwise. Kwa hiyo mwisho wa siku anakuwa ni mteja wetu. Kwa hiyo kama anamleta mteja, basi na sisi tunamkimbilia na kwenda kumpokea ili kuhakikisha tunaongea lugha moja. Baada ya huyu mtu kuleta solution, tunampokea kama mteja wetu na sisi tunampa ABCD kuhusu usajili wa makampuni au kuhusu kuwa mteja wetu. Na kauli mbiu kwa wakati wote huu tunaotembea ni kwamba kuwa mkurugenzi katika biashara yako mwenyewe, kwa sababu wengi wanajua kwamba kuwa mkurugenzi ni jambo kubwa sana. Hapana, lakini unapofungua kampuni mmoja wa wahusika ni wakurugenzi wa makampuni. Kwa hiyo kama mtu amefungua kampuni na yeye ni mmoja wa wakurugenzi, basi ameweza kuwa mkurugenzi katika biashara yake mwenyewe. Hiyo ndo kauli mbiu kwetu sisi kwa sasa. Awamu hii tuna miaka miwili sasa, sajili zetu zote zinafanyika kwa njia ya mtandao. Ilikuwa zamani mtu anayetoka Bukoba lazima asafiri aende Dar es Salaam kwa sababu tulikuwa hatuna branches. Kwa hiyo mtu yeyote lazima aende Dar es Salaam. Lakini tunakuwa hatujamjali mteja wetu kama anasafiri na makabrasha, hatujajali usalama wake, hatujajali pesa yake ambayo mwisho wa siku inaenda kumgharimu zaidi ya gharama za kusajilia. Kwa hiyo tumefanya hivyo, tumetoka kwenye njia ya makabrasha na sasa tupo kwenye njia ya mtandao ili tu kuhakikisha on doing business mazingira ya ufanyaji wa biashara yanakuwa mazuri, yanakuwa bora. Lakini vile vile ni katika njia ya kutekeleza katika utekelezaji wa blueprint. Blueprint mwisho wa siku lengo lake moja ya mazingira ni kuboresha mazingira ya urasimishaji wa biashara. Kwa hiyo wa Tanzania na wadau wetu wote kwa ujumla wategemee huduma ya wakati, huduma ya bei nafuu, kwa sababu tunampunguzia baadhi ya gharama. Lazima tujali muda wake pia. Kwa hiyo waukimbilie mfumo huu kama ni sehemu ambayo imekuja kuwakomboa wao. Kwa hiyo tunahakikisha tunawapa elimu ya kutosha, kwa sababu kuufungua mfumo alafu watu wakawa hawana uelewa wa kutosha ndio inaleta ucheleweshaji ambao si wa lazima. Tatizo linakuwa sio la mfumo, tatizo linakuwa la mtumiaji. Kwa hiyo tutahakikisha kona kwa kona, mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya, wadau wetu wapate elimu yetu.
Kwa majina anaitwa Suzana Senso, ni afisa mwandamizi kutoka BRELA. Kama tunavyofahamu, BRELA ni wakala wa usajili wa leseni na biashara ambao tuko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Kwa siku ya leo BRELA tuko Bukoba kuwapa huduma wananchi, na kikubwa tunachokifanya baada ya kufika eneo tukio, tunatoa zile huduma zote zinazotolewa na BRELA ambazo tuna uwezo wa kusajili majina ya biashara, tunaweza kusajili kampuni, tunaweza kusajili nembo za biashara, tunaweza kusajili hataza ambazo kwa lugha ya kizeni zinaitwa patent. Pia kama tunavyofahamu sasa hivi BRELA tunatoa leseni daraja A. Kwa katika mojawapo pia tunapokuja huku ziarani pia tunafanya hiyo huduma. Lakini kutokana na umuhimu na uhitaji wa wananchi, sisi tunakuwepo eneo la tukio siku moja kabla au siku mbili. Tunakuwa tunaweka kambi yetu kama hivi, tunatangaza tuko kwenye mkoa, tunatoa huduma zetu. Mtu akija ana tatizo la masuala ya BRELA au anataka kusajili, tunamsikiliza. Kwa hizi siku mbili tutakuwa tuko kwenye ukumbi wa ELCT Bukoba Hotel.
Kama tulivyokuwa Mwanza kwenye fursa wiki iliyopita, tunaona maswali mengi tulikuta mtu ana kikubwa tulichokikuta mtu ana idea, mtu anavumbua kitu fulani, mtu anafanya biashara fulani, lakini kumbe unakuja kugundua kumbe hajarasimishwa yani biashara yake haitambuliki kisheria. Kwa tukaja tukakuta kwenye ule mkutano tuliofanya juzi, tulikutana na baadhi ya watu. Mfano kuna watu ambao nilikutana nao, naomba niwatolee mfano. Kuna mmoja tulimkuta anatumia haya makoma, magugu yale wanaitaga makoma yanayokaa kwenye maji. Yeye ana uwezo wa kuyatengenezea matrei, ana uwezo wa kutengenezea mapambo ya ndani, ana uwezo wa kutengenezea vikapu. Tukaja tukakuta ni mtu ana idea kubwa lakini hajaweza kuirasimisha biashara yake. Kwa hiyo tukakuta yule mtu ana uwezo wa kutumia jina la biashara au kampuni, yule mtu ana uwezo wa kusajili trademark yake, yule mtu ana uwezo wa kupata patent yake, kwa sababu kuna vitu viko ndani ya kile kitu kutoka kwenye magugu maji mpaka yaingie kwenye kutengenezwa tray ya mayai. Kuna technique, kuna invention hapo iliyopo hapo katikati yake. Tukakuta yule mtu pia kumbe ili aweze kufanya ile biashara atahitaji leseni. Tunavyomuona hatahitaji leseni tu daraja B, atahitaji leseni daraja A ambayo zinatolewa kwetu BRELA, kwa sababu biashara yake ikikua itakuwa haihusishi tu geographical location.